Ni wasikilizaji wetu wapenzi, salama sana, tunawashukuru sana na tunajua kama kila siku mko na sisi. Leo tumeanzia kipindi chetu kipya ambacho kimeitwa Siri ya Mtungi. Siri ya Mtungi ni kipindi ambacho pia kimefanyiwa kutokana na Anda Swahili Talk Radio ambayo inafanya kazi hapa upande wa Denmark. Yaani siku ya leo tuliwaambia kama tunataka tujue siri gani iko kati ya msanii wetu mkubwa anayeishi upande wa Denmark. Anatumcheza sana mambo za move, mambo za filamu. Baada ya kucheza mambo za filamu, ana pia na mambo yake ingine ambayo anaofanya ya music. Sasa tulitaka leo tukutane naye, tuongee naye, tumsikilize kabisa kindani ndani, huyo mjamaa ni nani. Hapa mbele yenu mko na Yves Ismail, mtoto wa Mswahili. Salama sana, nimeanza kupiga salute kwa watoto wote kutokea Bukavu, tunawaambia tunawabeba kwenye roho. Sasa Mfalme Jobaflo tunataka kumpokea hapa leo, tumsikilize kabisa kabisa yeye ni nani na ana mpango gani kuhusu sisi. Yani acha twende basi. Ya, wazima yupo.
Poa poa. Wazima kaka. Nipo.
Shukrani sana.
Ah, inshallah.
Tunafurahi sana leo kupokea katika kipindi chetu Siri ya Mtungi. Siri ya Mtungi ni kipindi ambacho kinatosha ile iko ndani.
Siri ya mtungi. Ah, hiyo ni ya mupya baba.
Si unaona tena?
Hiyo ni ya mwaka.
Yaani nakuambia hiyo kitu yenye iko siri, hiyo siri yako wewe inabidi watu wajue, kwa sababu wewe ni msanii na wasanii ni watu ambao hawana private life. Yani maisha yao ni maisha ambayo watu inabidi watu wajue, you know? So ndio kwa maana tulitaka utuambie kidogo kwa ufupi wewe ni nani?
Mimi ni Mfalme Jobaflo. J'espère que batu mingi bananijua kwa.
Yeah.
Banajua Mfalme Jobaflo ni nani. Niko acteur hapa ku Denmark.
Yeah.
Nafanya movie, nafanya pia music, ba rap, tout ça donc voilà quoi.
Mfalme Jobaflo. Ha, dada Rehema, unamsikia huyu jamaa bwana, anasema yeye ni Mfalme Jobaflo. Kwa nini ukajiita mfalme bwana?
Yeah. It's simple, simple. Mfalme, unajua mfalme ni king.
King man.
I'm a king man, unajua. Mimi ni king tangu Afrika bo. Nimezaliwa tu kwa mfalme basi.
Okay, that is very nice Mfalme Jobaflo.
Yeah.
Acha kwanza nianzie kwa swali kuhusu moves. Yaani umeanza kazi ya filamu kutoka muda gani?
Ah, nimeanza kazi za filme tangu Afrika, sawa?
Yeah.
Ila unajua tatizo ilikuwa hatuna vyombo, hatukuwa na ile maapare ya kutusaidia bon.
Yeah. Yeah.
Basi nikaacha bilale hivyo, lakini Mungu alisaidia nikafika Denmark, nikapata bitu maapare maibo, nikaendelesha kazi zangu depuis 2010 pale.
Yeah, depuis 2010 yani.
Yeah, na mpaka hivi.
Kitu gani kilikuvuta kuingia kwa mambo za filamu? Saa zingine kuna actor fulani ambao ulikuwa ukipenda, ukajitaka ukataka uwe kama yeye, au ulitaka uliingia kwa filamu iwe kazi yako ya maisha, au uliingia kwa filamu na kwa kutaka watu wakujue?
Yeah, bon kwanza nilikuwa nampenda sana kumwangalia nani kijana mmoja hapa Tanzania Kanumba, marehemu alishakufa.
Yeah.
Mungu ampokee ule kijana huyo.
Peace, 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 peace.
Unajua alikuwa acteur mmoja bien sana.
Yeah, ndio alikuwa
Alileta ma inspiration mwa za bien, hein.
yeah.
Boshibo tukasema bon, kama mtu anaweza kufuatilia huyu mtu anachezaga bien, nimfuatilie na mimi nione kama itakuwaje.
Yo.
Mais haiko ye surtout ndio alituma naingia mambo ya movie, mais nazoea kuangalia sana mafilme ya ba américain, eh?
Okay.
Naangalia ba Schwarzenegger, naangalia ba Stallone, naangalia ba Hercule, bon ya nikapenda nifanye hivyo kwa cause fulani.
Sasa ukajisikia na wewe unataka uwe kama hao. Okay. Yaani ulitaka uwe kama nao kwa kutafuta tu usanii au iwe kazi yako kabisa ya maisha?
Kazi Ikuwe kazi.
Iwe kazi. Okay. Message gani ulikuwa nayo?
Yeah.
Kwa sababu mtu wowote anafanya kitu anakifanya na lengo, unaona? Kwa sababu nitafuta nijue lengo yako ilikuwa lengo gani kabisa kabisa, ulikuwa na message gani ya kupitisha kati ya move?
Huko na question mzuri, eh? Unajua hapo tulitoka Afrika, kila mtu iko alikuwa na culture yake, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kuko batu banaheshimia ile culture yabo, bengine hapana.
Yeah.
Mais mie nilisema sipashe kutupa culture yangu.
Yeah.
Nilifika hapa ku Denmark, nikaona batu mingi benye ba africain surtout banafika ku Denmark, bana changer culture, banatupa, banakamata ya hapa.
Yeah. Yeah. Mm.
Maintenant ya hapa iko un peu compliqué, iko contraire na ya kwetu.
Yeah. Yeah.
Bon, nikasema alors il faut nijifunze façon gani naweza kupatia batu yetu conseil, ba jeune, bazee, batoto, na wapatia conseil, puisque ukikumbuka hata film yangu ya kwanza nicheza hapa ku Denmark, ilikuwa No Sense.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
No Sense botulita upuuzi kisha kufika Ulaya.
Yeah.
Seke uangalia ki batu bakifika hapa Bulaya banaanza kuiga umabitu bitu, sijui kuvala buchi mbele ya bazazi, tusa tusa, bana iga iga, voilà.
Yani kuigaiga, unaona? Wanatupa culture.
Yeah.
Yani sasa wewe kama nakufuata vizuri una lengo la kupigania culture, unaona?
Yeah.
Kupigania mahali tulitoka, unaona?
Sisi, yeah.
Tusiigeige, tusifanane mbuzi, unaona?
Njoo hiyo. Pale njoo unafikia, unaona?
That is very nice.
Yeah.
By the way, sasa baada ya hapo unapata shida gani? Yani what kind of difficult shida gani uko nazo kwa hii kazi unayofanya yani, ya filamu, unaona? Mm.
Mpaka sasa siyakuwa na shida yoyote, voilà.
Yeah.
Siyakuwa na shida, mais iko na wakati ingine, unajua kila mtu yuko busy sana hapa Bulaya, kila mtu makazi vitu gani.
Yeah. Mm.
Bo saa ingine nikiprepare film nasema okay, napanga mtu fulani na fulani, mais wakati nimpangia tucheze ile film, bo inamkutana iko busy, bo inanuia na mie programme yangu, bo ile inakuwa ni mashida kidogo wakati ni wafanya shooting zangu.
Yeah. Yani wakati unafanya move zako unazifanya mwenyewe by the way, na kikundi chako ambao unatupatia jina kwa very smart, wala mnafanya mnachanga changa na wengine, kwa sababu nasikia mna makundi nyingi za Waafrika hapa mnafanya mambo kama ma shooting.
Of course man. Yeah.
Yeah.
Tuko na makundi za mingi, lakini ukiangalia bien kundi ilianza mambo ya mafilmu hapa ku Denmark ilikuwa ni mie.
Yeah.
Mie tulikuwa na DMRC, tulikuwa na mama kamera dimivi, tulikuwa sema tufilme sijui upuuzi nini na nini.
Mm.
Bon, ikafika wakati nani John Philip, namsalimia kwa kupita, John Philip salute, akasema bo, mimi naona muko na mnacheza mafilme, lakini mimi niko na kamera ya kabambi, eske tunaweza ungana tucheze pamoja?
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Bon, mimi nikasema haina problème, en tout cas kuungana iko bien juu tuendeleshe mambo yetu ya culture mbele.
Yeah.
Bon, tukafanya nini?
Yeah.
Nikasema comme ça nikamate filme yangu ya upuuzi No Sense, nikaicoince ye naye, nikamwambia bon, okay, est-ce que uko wa filme mo uko nayo, uko na idée fulani?
Yeah. Mm.
Asema mimi niko na idée vraiment. Tukaprepare le film banaita nini, Most Wanted.
Yeah.
Most Wanted, tukasaidiana naye, tulikuwa pamoja na Roger Kalamba.
Yeah.
Yo moko yebi Roger Kalamba naye namsalimia kuwa ni garçon tu tunampenda.
Ouais, ouais.
Bon, kukapitikana ma problème fulani, tukaendelesha filme yetu hivyo na hivyo.
Mm.
Bon, bengine bakazalana magroupe kakuya donc bakangalia ke kumbi bitu binaweza fanyika tukiangalia ku huyu, kumbi tunaweza fanya na shie hivi, voilà.
Mm. Yeah. By the way, unajua mimi kwa maulizo ambazo tunauliza, kwa sababu tunajua watu wengi na nyinyi watu mnafanya ni wasanii, mna hizo mambo hizo zenu za kuvutana vutana kusema sisi tumeanza, sisi hatukuanza. Aha, sisi mimi sibanie huko, mimi naangalia ni ile siri iko ndani yako, unaona? Siri ya mtungi kama hivyo tunaongelea hapa, unaona? So nilitaka kujua kabisa kabisa umefanya move kama ngapi?
Matitre yangu sijuweza kuambia matitre yangu,
Lakini usema namba, yani unafikiria, tusiseme zenye zingali ndani ya studio, yani hizo watu wameona tayari.
hapana, hapana. Hivi nimecheza filme tatu hivi, tatu ine.
Yani wasikilizaji wetu wapenzi, mnasikia kama msanii wetu mkali Mfalme Jobaflo yeye mwenyewe kasema, mimi sikusema bwana. Nitaka kujua amemaliza kuongelea mambo za movies, acha tu muswali tena. Bwana, wewe umetuambia umepiga music.
Yeah.
Unafanya music kweli?
Of course nafanya music.
Ah, music kabisa kabisa.
Mimi nafanya music.
Kila mtu anajua, mimi sidanganye.
Basi wewe yani chemsha kwanza, chemsha kwanza kwa sababu mchemshaji ni mchemshaji tu. Mchemshaji ni mchemshaji tu, na mimi nione kama ndapiga ni hip hop au unaweza ukachemsha kwa kidogo hata.
Hip hop. Bo, acha niambie baba na mama ke kama baba kama mama, kasheni mtoto chini, ongea na mtoto yanayohusu ukimwi, na hapo ndipo kweli mtoto atakomaa na kuelewa yanayohusu ukimwi. Jikaze uende ujipimishe damu yako, ujue namna gani hali yako imesimama. Vijana, nendeni mjipimishe damu yenu, mjue namna gani hali yenu imesimama. Pra.
Wewe umechezea mtoto wa Mswahili kweli, umeona mimi. Yeah, by the way, that is very nice.
Yeah.
Eh?
Ni conseil kidogo tu.
Nasikia wewe ni mpana shauri, eh?
Ah. Yeah, mi napana shauri sana. Sana.
That is very nice man. Kwa sababu sijui kwa nini umeongelea sana baba mama? Kwa nini?
Ah, yeah.
Yeah.
Bo, nilikwambia kama mimi napenda culture sana.
Yeah.
Bon, et puis culture il faut kuheshimia baba na mama. Ukiangalia tengine muziki mwa yangu yo ku YouTube inapigia mama.
Yeah.
Ile sijui Mère Justine, ukiuliza hata Mère Justine, mère ya Poto, ye mwenyewe anajua ile nyimbo niliimbia ba mama. Bon, napenda wamama sana, bababa pia na watoto.
Yaani wasikilizaji wetu wapenzi wa kipindi chetu Siri ya Mtungi, kipindi kikali ambacho kimekuja na nguvu sana, kwa sababu Swahili Talk Radio iko hapo na inafanya kazi. Dada Rehema unatufuata, Mr. Sowan Engineer. By the way, mnamsikia Mfalme Jobaflo mambo anaongelea, na tunajua kama tutakuwa naye kwa kipindi cha pili kuongea tena mambo mingi sana. Mfalme Jobaflo, kunaweza kuwa watu wengine ambao wanaweza penda nao wafunze music au wafunze mambo za filamu, wanaweza kupata namna gani?
Bado nipata à partir ya Facebook. Ingia ku Facebook, andika Mufalme Jobaflo, Mufalme Jobaflo, hapo utanipata bien. Alafu unaweza pia kuniita kusimu numero plus 45 71 36 70 94.
Yani unaweza ukarudilia.
Plus 45, hapo utampata Mfalme Jobaflo.
Yani wasikilizaji tu wapenzi, mnamsikiza Mfalme Jobaflo, msanii mkubwa upande wa Denmark.
Ingia hata ku YouTube, andika hiyo jina tu utanipata.
By the way, Mfalme Jobaflo, kwa kumalizia, kwa sababu tunajua kama hapa ni mwanzo wa kuanzia, tunajua kama tutafanya kazi nyingi huko mbele. Kama hivi niko na Salim watoto wote wa kutoka Bukavu, Garçon Beke, Fille Beke, mwah. Na sijui ulikuwa na neno kusalimia wewe. Wala ni wengi yani, no.
Yeah. Of course tunaweza kusalimia kwanza, nasalimia CUGRADDE
Bila kumsahau peti yangu propre Tracy Office.
Production. Ye moko ayebi, eh?
Yeah.
Garçon sage.
Yeah.
Bon, CUGRADDE Production, production ya mupya, eh?
Ndio kikundi chenu eh? Ndio jina kikundi chenu.
Njo ile groupe yetu iko na president pale, nikisema CUGRADDE naona president
Okay. Yani president, yani king na nani huyo?
Bisimwa Hassan.
Yeah, okay.
Bisimwa Hassan ule ni grand frère wangu, nampenda sana propre.
Yeah. Haya.
Alafu nashukia pale kwa Yves Ismail, mtoto wa Mswahili.
Ah, shukrani. Ukimpenda utamchukia na ukimchukia utampenda.
Angalia Papito, le grand boss, le boss de tous les boss, ule ni bof yangu, beau frère, nampenda sana Francine, mkamate bien.
Lilala. Mtoto mkali huyo eh? Yeah.
Chérie Mado, mère ya palais, donc
Mbona umsami baba yako bwana? Mnamsahau mzee Ngando kweli?
bon, mzee Ngandu, mzee wetu, pasteur, mzee wa mashauri, le vieux sage,
Wewe mkali eh? Mzee wa mashauri. Mzee wa Swahili Talk Radio. Wakishakutana kwenye microphone Ismail Ngandu na huyo dada huyo kaitwa Rehema, wasahau hawa.
anatokota,
Yeah.
yani wale ni moto.
Basi.
So basi njo vile salamu usipokee na bengine bote mimi si bataille. Donc Merveille, ma petite princesse, voilà.
Ah.
Je t'aime beaucoup, hein.
Yani aliyokuwa na sikio asikie, aliyokuwa na jicho fungua, usiokuwa nalo acha nikwambie kazime la kondoo, kwa sababu fate vizuri ni tunaongea hapa. Tunaanzia next week, tutakuwa tena na Mfalme Jobaflo, tutaongelea sana tena sana kuhusu mambo yake ya ndani ya maisha yake. Baada ya hapo tutaendelea na mambo zingine. Salama sana na shukrani sana kwa kufuata kipindi chetu Siri ya Mtungi.